Na baada ya Tanzania kupoteza mtu mmoja ama kupoteza raia mmoja, nazungumzia kupoteza kwa maana ya kwamba amefariki kwa huu ugonjwa ama virusi vya corona, though alikuwa na matatizo mengine. Baada ya kutokea hiyo issue, najua watu wengi sana wameshtuka, and of course ni kitu ambacho kinatukumbusha kwamba corona is real. Sasa niko hapa, najua umeipata hii habari, lakini nimekuja hapa ili tu kukukumbusha, najua, lakini mbali na kukukumbusha, kukusogezea baadhi ya wasanii walioguswa kuhusiana na huu msiba. Ni mtu ambaye of course alikuwa anajulikana, unajua ni mtu ambaye alikuwa anafahamika sana, si kwa viongozi, si kwa wasanii, si kwa, yani ni kwamba alikuwa ni mtu wa watu, na yani wenyewe tunasemaga ni mtu wa watu, kwa sababu wengi sana wameguswa na huu msiba, na light kama ingekuwa hakuna hii corona alafu huyu akafariki kwenye kipindi hiki, of course angezikwa na watu wengi sana, yani watu wengi sana wangehudhuria kwenye msiba wake, lakini ndio hivyo, imekuta kwenye hiki kipindi kibaya na yeye amefariki kutokana na huo huo ugonjwa mbaya. Kwao ni kwamba hata wale ambao watakao msindikiza kwenda kwenye nyumba yake ya milele ni kwamba tu ni baadhi, yani watu wachache sana, ndio taratibu zilivyo ili maambukizi yasiendelee. Of course baada ya hiyo kitu, baada ya taarifa hizo kutolewa jana mapema kabisa na Waziri Ummy, watu wengi sana walitahamaki, na ndio maana hata usafiri ilibidi ianzishwe level city, unajua, na ilibidi viongozi wapige sana makelele jinsi ya kujikinga na vitu vingine kama vya namna hiyo, kwa sababu ni sawa tulikuwa tunaamini kwamba hili tatizo lipo, lakini hauwezi ukaaminisha mtu bila kutokea kitu. Kwa watu wengi walikuwa wanasema corona ipo, corona ipo, mbona Tanzania watu hawafi? Lakini hivyo sasa Mungu Asmani, mtu mmoja ameondoka kwa corona. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba corona is real, corona ipo. Sasa kama nikija kwa upande wa Zamaradi, of course yeye naye alisema corona is real. Unajua, akaandika kwamba haichagui rangi wala utaifa, tuwe aware na kuendelea kujilinda kwa kuepuka mikusanyiko na kufuata maelekezo yote juu ya kujikinga kama inavyoelekezwa. Tusidharau, hili ni janga na lipo, Mungu tusimamie. Kwa of course ni kwamba kwa hatua iliyofikia sasa hivi, baada ya huyu mwenzetu kuondoka ama kutangulia mbele za haki kwa ugonjwa wa corona ama kwa virusi hivi vya corona, unaona ni watu wengi sana sasa wame appreciate kwamba hiki kitu bana kweli kipo, tusifanye mizaha. Kuona ndio maana kila kitu kimebadilika Tanzania sasa hivi, unajua. Sasa kwenye hii posti ya Zamaradi Mketema, wengi sana wamecomment, yani wengi sana ni kwamba da, yani ni kwamba sure, wengine anasema kabisa ni jembe ni jembe, naye akasema kabisa, wakamjibu kwamba inatisha kaka. Huwa anasema corona ni mafua tu hayaui, watu wanakufa na ugonjwa wao wenyewe. Of course kama unavyoona ni kwamba ni ugonjwa ambao unawapata watu kwenye kinga dhaifu. Kwa mtu yule ambaye atakuwa na maradhi mengine, ukimpata huu ugonjwa ni kuna probability kubwa sana ya yeye kuugua sana, yani kuugua sana hata kufariki, kwa sababu kinga zake tayari zimeshashambuliwa na magonjwa mengine. Ndio maana inasemekana kwamba watu ambao wanapatwa sana sana ni wazee, kwa sababu wao kinga zao ni hafifu, yani ni hafifu, hawana kinga zile imara imara, na hata wale watoto wadogo wadogo waliotoka kuzaliwa. Kwa na hata Wema Sepetu naye aliguswa na huu msiba, ama aliguswa na hizi taarifa mbaya, akasema da, this is too sad. I guess now watu wataacha ku make silly jokes about corona and they start taking precaution. This bullshit is real guys. Da, rest in peace Idi, anaitwa Idi aliyefariki. Lakini hata kwa upande wake Wolper, yeye ndo aliguswa zaidi, anasema na of course inaelekea Wolper huyu Idi alikuwa ni mshikaji wake, yani mshikaji wake sana, kwa sababu anasema aliongea naye Machi 21 alafu 30 vile akaja akafariki. Kwa unaona kabisa ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa na wakati mgumu, akaona akasema kabisa siku yake imeenda mbaya, lakini akasisitiza watu kwamba hii corona bado ipo jamani, hii kitu ipo, tujikinge, tujikinge, tujikinge. Lakini vile vile na Hamis Kigwangalla ambaye vile vile ni mmojawapo wa mawaziri akasema, akamweka pale Idi, then akasema Idi Hashim Mbita, kijana wa Mwanatabora, I mean mashuhuri na Mtanzania wa muhimu zaidi wa Tanganyika changa brig.
Brig General Hashim Idi Mbita, akaika pale PKA, miongoni mwa watoto wa muhimu Afrika waliopambana kuikomboa Afrika. Leo umetuokoa ukaungane na baba yetu. Nenda kwa amani bro, na sisi tuko nyuma yako, hatuna la kusema wala malalamiko. Kazi ya Mungu haina makosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana kwa Alice, watoto wetu na ndugu jamaa na marafiki wote, mbele yako nyuma yetu. Unajua yeye ni kwamba alichomaanisha ni kwamba huyu Idi Hashim Mbita ni kijana wa mwanatabora mashuhuri na Mtanzania muhimu zaidi wa Tanganyika. Unajua alikuwa ni brigadier ama general. Aha, anafahamika kwa jina la Hashim Idi Mbita. Bana alikuwa ni huyu Idi Hashim alikuwa ni kijana wake ama ni mtoto wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna nini, kwamba tumepoteza kitu cha muhimu sana of course, na ni mtu ambaye alikuwa anafahamika sana, na ndio maana hapa akasema kwamba of course kazi ya Mungu, kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Lakini vile vile kwa upande mwingine Waziri Kigwangalla aliendelea kutukumbusha ama alizidi kutuelekeza kuhusiana na namna gani tuweze kujikinga kwa huu ugonjwa. Aliposti na nilia fulani hivi ambayo babu fulani hivi anapiga violin kama anaimba, then akaandika Corona Tanzania. Sijui anasemaje, ila najua ni kitu fulani hivi juu ya corona. Ndugu zangu, tujikinge, tujitenge, tujisafishe mikono yetu kwa sabuni na maji yanayotiririka. Tupunguze mikusanyiko isiyo ya lazima, tule sana matunda na mboga mboga ili kuongeza kinga yetu. Tuwe makini zaidi kama tuna dalili, tujitenge mapema huku tukisubiri wataalamu wa serikali watufikie kupitia zile namba zinazotangazwa. Corona ipo na ni vita kubwa ya kiafya na kiuchumi. Tupambane kwa kujikinga na kuwakinga wenzetu, tuvunje mnyororo wa maambukizi ili ugonjwa usisambae kiasi cha kuelemea mfumo wetu wa kutolea huduma za tiba. Tujitahidi tusifikie huko, hakuna aliye salama zaidi, sababu sisi wa Tanzania ni majamaa, yani ni wajamaa na tumejamiana sana. Ngumu kutenganisha, ngumu kutuzuia. Tuweni makini zaidi kwenye kinga ili tuzuiwe ugonjwa usisambae zaidi. Tunawe mikono kila saa, pengine kila baada ya masaa mawili ama kila ukiingia sehemu moja na kila kutoka na kila ukitoka. Tukishindwa hatua hii ambayo ni rahisi, tutaenda hatua ngumu zaidi ya kupambana na madhara ya kuwa na ugonjwa chumbani, kiafya, kijamii na kiuchumi. Ama impact mitigation. Tusikilize maelezo ya wataalam ndugu zangu, corona ipo. Kwa hiyo hapa Waziri Kigwangalla alikuwa anatukumbusha jinsi ya kujikinga, na kama hujamuelewa ni kwamba amesisitiza kwamba tuende na hizo taratibu na sheria zilizowekwa na mamlaka husika ama na shirika husika, na akasema tukishindwa hatua hizi ambazo ni rahisi, basi tutaenda hatua ngumu, kwamba wanaweza katupatia hatua ngumu zaidi za kupambana na madhara haya na ugonjwa chumbani. Yaani kwamba hivi tutafungiwa na sisi, ama kazi mizunguko ama mishughuliko hii itazuiwa kabisa, hamna kutoka, wewe ni chumbani kwako tu. Ina maana kama nchi nyingine walizofanya. Sasa ili tusifikie huko, wataalamu ama hawa viongozi wetu wa nchi wanatuasa kwamba unajua kwamba sasa hivi hakuna muda wa kunanilia, kwa sababu kila mtu anaelewa. Unajua jana nilishangaa sana Level City zilivyoanza, eti mtu kabisa na gari yako, unajua kabisa kwamba ukikamatwa ni kwamba unalipa wewe faini 50,000, lakini vile vile hata yule aliyesimama 50,000. Alafu ni kwa faida yetu, sio kwa faida yeyote ile, ni kwa faida yetu. Alafu mtu eti anakiuka masharti, anajaza watu, alafu anaambia wale watu wakae, yani wakae chini kabisa ili trafiki asiwaone wamesimama, kwamba gari isisimamishwe. Sasa mimi naona kama ni akili ambazo ni pongwani, kwa sababu hii kitu ni kwamba ni kwa faida yetu wenyewe. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, sawa, wewe dereva ama conductor utapata faida nyingi, lakini vile vile si salama kwa afya. Ukizingatia hiki kitu sio kwamba ni wanafanya hivyo ili kutukandamiza, hapana, ni kwa wanatusaidia ama tunasaidiana, kwa sababu ni kwamba ujilinde lakini umlinde na mwenzako. Sasa hivyo kidogo kunakuwa na utata. Of course ni jambo ambalo lipo na mwenzetu ametangulia mbele za haki, lakini kikubwa zaidi kukuta kitu kama hiki, ina maana hata vile vile kwa sababu hata hii familia ya marehemu Alhaji Brigadier General Hashim Mbita, of course sio wote ambao wamefanikiwa kumzika ama kumsindikiza kwenye makao yake ya milele huyu Bwana Idi Hashim Mbita, huyu marehemu, kwa sababu Walihitajika wawakilishi wachache sana ambao wameruhusiwa au ambao wataruhusiwa kuhudhuria mazishi, kwamba hakutokuwa na msiba, yaani hakukuwa na msiba wala hakukuwa na matanga, ili kuepuka kueneza maambukizi. Kila mtu aomboleze kwake. Kama unamjua vizuri, endelea kuomboleza kwake. Kama sio alikugusa katika maisha yako, endelea kuomboleza wewe kwako na vile vile ambavyo unamfahamu huyu Idi, lakini wawakilishi tu wachache. Kwa unaona kabisa kwamba ni mambo ni mazito, kwamba ndugu yako anakufa hafu hauruhusiwi kwenda kumzika, hauruhusiwi kumwaga kwa sababu ya hivi ya huu ugonjwa. Kwa hiyo inabidi tu jamani tujitahidi, tuendelee kujikinga, tuzidi kuomba kwamba hili janga lipotee kabisa, kwa sababu of course lina hinja. Yani ni kwamba hata kwenye uchumi utazorota kila kitu. Just imagine watu wakizuiliwa kabisa kutoka. Kwa of course inabidi tu hizi, of course ni, kwa kweli ni sheria ngumu, ila inabidi tu tuzitii, tutii tu mamlaka husika ili tuendelee tu, kwa sababu mwisho wa siku nao wanaweza kupandwa na hasira kwamba hizi nyingine hatuzifuati vizuri, basi okay, hamna mtu kutoka na vitu vingine kama hivyo, kwa inakuwa si hatua nzuri. By the way, tuendelee tu kuomba na kutekeleza yale ambayo tunaambiwa na serikali. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.